Kuja, mbona haitaki kuondoka? Moyo wangu natokota, moto mkali unawaka.
Basi sawa, mimi naomba niondoke, ila nashukuru sana kwa kufahamu kwenu. Nitakuja siku nyingine,
Sawa, ila mimi hata sijafurahi, yaani sijalizika hata umekaa tu na mimi kidogo afu unaondoka.
siku nyingine. Sawa
Sawa basi.
sawa.
Bye.
Pale napokuwa mbali moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe najikuta mwenye furaha sana.
Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho.
Hivi we mzee, umefuata nini katika hiki kijiji? Wewe mzee umekuja kuniharibia mipango yangu hapa kijijini. Sasa ninachokuomba uondoke katika hiki kijiji, na ukiwa mbishi kuondoka, nitachokufanya utajuta kwa nini uliingia katika kijiji hiki cha Kolagwa.
Unajua mimi penye matatizo sana ndo napenda. Unanielewa? Sehemu zenye matatizo tatizo yale huwa mimi napata yale matatizo. Mimi naitwa Mzee Simba. Simba akiunguruma msituni huko watu wote mavidebe. Sasa wewe ile sauti ya simba unaijua hujui? Ile ni sauti ya mfalme. Sasa mimi nikiongea ndo mfalme. Huwa napenda sana kwenda kwenye matatizo.
Wewe umekuwa, si ndio? Nakuona tu umekuwa sasa, umejiona umekuwa, yaani hadi unadiriki kuleta wanaume hapa nyumbani, si ndio?
Sasa kwani kosa liko wapi?
Kwani hujua kama yule ni shemeji yako?
Shemeji yangu? Wewe mkaka si ulimfanyia mabaya wewe? Unajisahaulisha?
Wewe
Wewe si ndio ulimwagia maji mbele yangu yule mkaka? Kosa lake ni nini? Afu sasa hivi unasema eti shemeji yako. Shemeji yangu wewe?
naona sasa wewe ulipofikia, nitakuchakaza hiyo sura yako hiyo.
Nisikize dada, nikwambie. Maisha yangu ya nje hayakuhusu. Mimi niwe sijui na nani na nani hayakuhusu. Nisimame na nani, nimekaa na nani. Wewe ukiniona fanya kama hujaona, sawa? Kufuatiliana sitaki.
Hii nini imekuja, mbona haitaki kuondoka? Moyo wangu natokota, moto mkali unawaka. Nimemuona kwa macho, mapenzi ya
Sasa subiri uone nitachokufanya, ndo utajua kama mimi gwiji wa hiki kijiji cha Kolagwa natisha. Subiri nitachokufanya utaona wewe.
Eti unitisha mimi wewe? Oh, mimi nitakuchezesha kimwalimwali kindumbwa ndumbwa. Unichezesha kindumbwa ndumbwa mimi mtoto wa kiume. Sisi watoto wa Kinyanjate. Tumelelewa vizuri. Tuko wazuri. Kamili jado mimi. Wanyagato wanasema hivi, wanakuambia kabisa, hetu tung'anyile. Yaani sisi wajanja sana kuliko hata wewe.
Yaani huyu mzee amekuja hapa kijijini kuja kuniharibia mipango yangu. Sasa nitamkomesha, atajua kwamba mimi gwiji la magwijilo katika hiki kijiji. Yaani anakuja ananiharibia kazi yangu wakati kazi yangu mimi nishaitengeneza. Kazi yangu imekaa katika mstari. Bado kidogo nataka niimalize, ya amejitokeza anataka kuharibu kazi yangu mimi. Sasa ninachokisema, huyu mzee anajitia ametoka huko kwao kujifanya kuja kusaidia watu. Nataka nimhamishe mchana, ng'ombe anakula majani. Kitu nitachomfanya huyu mzee atajuta kwa nini alikuja katika hiki kijiji kwetu.
Pale napokuwa mbali moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe najikuta mwenye furaha sana.
Unajua umekuja kutuharibia kazi yetu.
Kabisa.
Tusipokuja kujiangalia tutakuja kudhalilika sana Kwa hiyo ninachokiomba kubwa wenzangu, tujitahidi.
sana kabisa.
Heshima.
Heshima.
Mkuu, kuna ujio mpya umefika katika kijiji chetu. Sijui kama huo ujumbe umekufikia mkuu.
Ndio kwanza nakusikia wewe Bite. Sasa sikiliza. Unajua Bite, ninapokuagiza jambo langu nataka ulifanye ifasavyo. Mpaka leo jambo hili hujafanikiwa kulifanya Bite. Unatafuta kitu gani wewe? Sasa ninachokuambia, yule kijana sisi tunamtaka. Na tunamtaka kweli kweli, kwa sababu yule ana nyota kali. Na hole wako hili jambo lisitimie. Kwa sababu wewe kila siku unaniomba, mkuu nipe siku 2, mkuu nipe siku 3, jambo alifanyikiwi mpaka sasa hivi. Sasa ninachokuambia, ili jambo ukitoka hapa ninakupa masaa tu, kutoka saa 10, saa 1 asubuhi mpaka ikifika saa 12 jambo lifanyike. Lisipofanyika mimi nadili na wewe. Wewe unaingiza mambo ya mapenzi na kazi yetu.
Usipokuwa makini, usipoangalia itakuzuru.
Kuwa makini na kazi yetu.
Naombeni nafasi ya mwisho. Nitaifanya kazi kadri ya uwezo wangu ipasavyo na nitaikamilisha mkuu.
Sasa ole wako, hiyo kazi usifanye. Na hiyo kazi uliyoomba nafasi ya mwisho ndo nimekuambia kuanzia sasa hivi hapo ukitoka mpaka ikifika saa 12 kazi yangu ikamilike, kwa sababu sisi tuna shida na yule mtu tena kubwa.
Mjomba amefikia huko, anataka kujiua kwa sababu ya mwanamke.
Ndio hivyo mjomba, nimejaribu kila namna ya kuongea naye, lakini hakuna anachonielewa. Yaani kitu ni changamoto na jinsi tunavyoishi, yani sio kakaangu anapotelea wapi.
Sawa, mimi siwezi kuondoka bila kukutana naye ili nielewe namna ya kumshauri na nilifanyie kazi hili swala kabla sijaondoka. Lakini na wewe uwe makini na huyu mtu, kwa sababu kama mtu amekubali kujitoa uhai wake hawezi kushindwa kutoa uhai wa mtu mwingine. Kwa hiyo shangazi, kuwa makini sana na kaka yako.
Mama Tika. Mama Mama Tika.
Marahaba. Binti, sihitaji ukae karibu na mwanangu, maana familia yenu sielewi.
Kwa nini mama?
We hujui?
Mimi hakuna nachojua.
Kelele. Mjinga mmoja we.
Shangazi niliongea naye, lakini bado pia tukufikia mwafaka wowote. Bado changamoto ipo pale pale.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nipo hapa kwa sababu ya kulifuatilia jambo hilo mpaka tuone hatima yake ni nini.
Haya mjomba, mimi ngoja niende sokoni nikamie vitu kwa ajili ya mazingira ya mchana au.
Sawa, utanikuta.
Nimegombana na dada mjomba.
Bite. We Bite. Bite. Hivi umekosa sehemu zote za kuchezea. Umeona sasa ucheze na koo yangu.
Sijakuelewa. Kucheza na koo yako kivipi?
Kwani wewe hujui? Umemfanyaje binti yangu?
Kumbe ni binti yako.
Tizame kwanza.
Mama, binti yako kayataka mwenyewe. Mtoto akililia wembe, mpe umkate.
Sasa nitakuonyesha. Ndo utajua kuwa mimi ni nani au Mama Matika ndo nani.
Unanitisha?
Ndio.
Nisikilize we mama. Kwa kukuheshimu, fuata ninachokuelekeza. Unaniona mimi? Mimi ni sisimizi. Sisimizi haimaanishi tembo mkubwa huuawa na tembo wake, bali anauawa na sisimizi dogo.
Unasema?
Nimekupokea kwa heshima na kujua kwa heshima na tuishi kwa heshima.
Hii nini imekuja, mbona haitaki kuondoka? Moyo wangu natokota, moto mkali unawa.
Acha! Mimi ndio Mzee Simba bwana, wako wapi wengine? Hawa ni wezi. Kaondoka mwenyewe. Wengine wako wapi? Mbavu. Bado kabisa. Yaani ndo kwanza shughuli inaanza. Mtamjua kama mimi nani. Kijiji hichi mganga mimi tu na nitakumalizani wote. Mbavu. Na kama nilivyosema, napenda kupita kwenye matatizo yote. Pala penye matatizo mimi ndo ninakaribia hapo hapo. Sipogopi. Kwa mchezo nini? Mtanikoma. Walai mtanikoma.
Pale unapokuwa mbali, moyo wangu unaumia sana.
Kuwa nawe najikuta mwenye furaha sana.
Wakulungwa chinjangu muiche! Wakulungwa chinjangu muiche! Wakulungwa chinjangu muiche! Nimewaita hapa kwa sababu niwaulize, je, huko mlipotoka kazi zenu zimekamilishwa?
Mimi kwangu hakuna tatizo lolote.
Mimi kwangu haipo sawa. Kipindi kuifanya ile kazi, mzee Simba kaingilia kati. Ndio maana kazi yangu haijaenda sawa kabisa.
Sawa. Ila kijijini kwetu hawa watu wawili walioingia wamekuja kutuharibia kazi yetu. Sasa ninachosema, Mkoko na Mzee Simba hao ndo kibirigizi wa kazi zetu tusifanikiwe malengo yetu. Sasa ninachosema, tujitahidi wakubwa wenzangu, tuwadhibiti hawa watu ili kazi yetu iende kwa ufasaha, malengo yetu yatimie. Bila hivyo tutaangushwa. Tuombe mizimu yetu kwa mababu atujalie nguvu na imara ili hao watu tuwaue. Wanajifanya kijijini kwetu wamekuja kutembea, wanajua wao kutembea, ila sisi twende tuwatembeze vile tunavyojua sisi, tuwakate, tuwaue ili malengo yetu yatimie. Bila hivyo hatutoboi.
Mkuu, haiwezekani kwa sababu yule ni kaka yangu. Haya yote niachie mimi, nitayamaliza.
Hapana, kama kaka yako ndo tusimwazibu, kama kaka yako tusimuue, iko kitu hakiwezekani. Lazima kaka yako auawe. Sheria yetu ya kichawi inasema hivyo, inaruhusu hivyo. Sisi hatuchagui kwamba tu kaka yako au mtu mbaki. Hapana, huyo kaka yako akituletea ujinga kwenye kazi zetu lazima tumalize.
Hapana mkuu, nakuomba kaka yangu, sina kaka mwingine zidi yake.
Hapana, mimi nakataa kama mkuu. Unasemaje mkubwa mwenzangu hapa?
Na mimi pia nakataa.
Sina kipimo cha kujua nani mkweli, wacha nimwamini. Kifo upanga manani dada, shaka ya nini? Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho.